Alright, meneja, nadhani hii hapa nataka tuizungumzie kwa upana zaidi. Tumeona Zari, mzazi mwenza na Diamond, akicheza sana ngoma nyingi za Harmonize. Mobeto the same pia. Lakini hii hapa mara baada ya Harmonize kuposti video yuko na Malaika, Tanasha Donna mzazi mwenza na Diamond akaja kucomment Mr Nyash.
Yes.
And then Harmonize akaja kucomment Big Donna, akaweka emoji ya kucheka. Pengine kwamba wale wanawake ambao amezaa na Diamond ni mafans pia wa Harmonize.
Yeah. Sio inawezekana. Sababu unajua Harmonize, labda nikwambie kitu kimoja. Harmonize amekuja kuvunja ufalme wa mtu fulani hapa. Kwa sababu wewe ukiona maex wako wanampenda hadi wewe Masepetu, unakumbuka mwaka jana mwaka juzi aliongea kwamba Harmonize mimi napenda nyimbo zake, anaimba nyimbo ambazo sisi zinatugusa.
Yeah.
Nakumbuka Wema aliongea, alimsifia sana kwenye kipindi chake cha nini kile? Maakuli maakuli.
Talk with Wema.
Kwani kipo kile? Umeelewa sijui?
Sijakifuatilia sana.
Aliongea kwamba Harmonize sio kwa baya, ni msanii mzuri. Anaimba nyimbo ambazo kila mtu zinamgusa. Sasa wewe jiulize, Wema anamkubali Harmonize, Zari anamkubali Harmonize, Tanasha Donna anamkubali Harmonize, Mobeto anamkubali Harmonize. Wewe jiulize kama una shida. Wewe una tatizo kisaikolojia. Na tatizo linatokea wapi? Unavyokuwa na mtoto wa kike, kama unaachana naye, muachane kwa amani ili maisha mengine yaendelee. Tatizo la Bigi, si ndio bana? Hawa watu hawa kidogo inavyofika bana, kuna utata utata unaoendelea.
Unapofika nini?
Maana yake sikuachana.
Sasa useme manager unaogopa nini?
Kwa hiyo maana yake bana, wewe pita hivi pita hivi. Sasa mwanaume kamili huwezi kuongea vijembe. Sawa? Wewe mara mwisho usiniulize hapa, Zuchu ameandika hivi, ameandika kwambiaje? Hawa wana utoto kitambo. Yaani huu ni utoto. Mwanamke ana haki ya kuandika anachojisikia. Sababu mwanamke ndio mtu wa kwanza kabisa kushtuka kwenye penzi la kuachana. Mwacha aongee kwa sababu mwanamke mdomo ndo silaha yake.
Kaumbiwa.
Yaani mwanamke silaha kubwa ya maisha yake ni mdomo. Wewe kana mwanamke hapa sasa hivi, wewe si mpenzi wako kwa mfano, mmekaa hapa mnapiga story. Yaani mnapiga piga story tu. Sawa? Alafu yeye anaweza kaongea neno moja tu ambalo siku hiyo hiyo utamwambia huyo ondoke. Yaani wewe umeongea wewe, mwenzako anapika anapitia huku, anakusikiliza tu. Ameenda kuchukua nguo, amefanya hivi. Alafu sikia. Nisikilize. Hey baby, mambo. Uko wapi? Huyu kichani piga piga. Nakuja dakika 2, unafunga mlango. Ushaongea sana, toka nini? Yeah. Huyu akiongea, baby uko wapi? Huyu kichana nipiga piga kela hapa. Nachukua nani hapa nakuja. Wewe unafunga mlango. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Sasa unaenda wapi nini? Hawa silaha yao ni mdomo. Kwa hiyo lazima uwe na umakini sana ukiwa nao. Sawa? Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo nani Mwambino nahisi ajichunguze. Sio kwa ubaya.
Kwa nani?
Kwa hawa watu wake. Unavyokuwa na mahusiano na hadi hao maex wake. Kwa nini maex wa Mwambino wote wanacheza muziki ya Harmonize?
Na huyu hapa ka comment Mr Nyash.
Huyo mwingine ka comment Mr Nyash.
Big Don.
Wewe hujui tatizo hilo?
Afu Harmonize aka comment Big Donna.
Hujui tatizo hilo?
Tatizo lipo wapi sasa?
Zari ndo kila siku anacheza ngoma za Harmonize.
Kwa tatizo lipo wapi? Tatizo lipo wapi?
Ana shida kaka yetu.
Shida yake ipo wapi?
Yaani shida ni kwamba ukiachana na mwenzako basi mwachane kwa amani. Wewe umeshaona kuna kelele kati ya Posho Queen na Harmonize toka wameachana?
Hakuna.
Mimi naona kama wapo kwenye mahusiano.
Wapo?
Yaani kwangu mimi naona kama wapo. Kwa sababu hamna huyu aliyeongea vibaya kwa mwenzake. Sijamuona Posho Queen mara sijui yuko na mwanaume huyu, sijui anafanya hiki anafanya hiki. No, yupo kwa biashara zake, sawa bana.
Umeona hiyo?
Ya hii nimeona.
Umeona?
Sawa? Yaani hata Kajala vile vile. Am move on kapita hivi. Sawa bana. Posho Queen naye ka move on kapita hivi. Kimya kimya. Hamna maandishi, hamna kelele, hamna maelezo kama ya polisi, hamna kitu chochote. Sawa? Kwa hiyo hapa brother basi ana shida. Mbona wachezi ngoma zake?
Zari mbona anacheza sana?
Za nani?
Za Diamond.
Wewe umeniuliza Zari na Diamond, umeniuliza kwa nini ma ex wa Diamond wanacheza ngoma nyingi za Harmonize. Ndio.
Pengine ni mashabiki wa Harmonize.
Ni mashabiki zake. Alafu pia kuna shida.
Hiyo shida gani?
Shida gani? Ndio nimekuambia mkiachana mwachane kwa amani.
Kwa hiyo wao wameachana kwa vita.
Sasa wewe ukiachana mwanamke kwa vita simu yako atapokea?
Okay.
Hata ikiwa mzazi mwenzako simu yako haiwezi kupokea. Sawa? Mara mwisho hapo, kwani mara mwisho nimemwona nani? Nimemwona Mobeto yuko kwenye Kwenye academy ya Juventus. Mtoto wake unajua sasa hivi yuko wapi? Yule mtoto wa Mwambino ambaye amhudumii.
Dylan.
Unajua yuko wapi?
Yupo wapi?
Yuko Italy.
Italy. Ile si hata ile stawi la Tanzania lipo hapa hapa.
Yupo kwenye academy ya watoto. Yep.
Lipo hapa hapa.
Yeye mwenyewe aliandika pale chini. Sawa bana.
Kuandika sio shida.
Kuandika sio shida. Kwani CRDB imeanzia Tanzania? CRDB, NMB na makampuni mengine. Haya si matawi tu.
Matawi hapa.
Eh?
Matawi hapa.
Haya yote matawi.
Yapi?
Madoni wenyewe wako huko. Makampuni makubwa yako huko. Sawa bana? Hizi ni kama matawi fulani tu. Sawa bana, ndio maana kuna sasa hivi kuna benki nyingi nyingi zimeingia. Si ndio bana? Lakini ukiuliza makao makuu yake unaambiwa iko sehemu fulani.
Kwa maana hiyo hii hapa hii ambayo ipo mtoto wa Diamond.
Kwa nini Max wake anacheza ngoma za Harmonize? Na Harmonize ndio muasisi wake sasa hivi wa nini? Wa vita ya muziki. Sawa? Mimi sijaona wale maex wa Diamond wanacheza ngoma za Alikiba. Kwa nini Harmonize? Harmonize anajua kuongea na watu vizuri. Inawezekana vile vile kupush muziki bana, shemeji, bana mimi na ngoma langu bana, naomba unipost. Unaelewa? Au naomba sio unanielewa? Sawa. Kwa hiyo vitu vipo kwenye biashara. Hata leo hii watu wameachana Kajala na Posho Queen, Harmonize kwa na kazi anaweza kumcheck Posho bana, Posho tutaka tufanye jambo. Ili kitu kiende.
Yeah.
Haya maisha yapo. Ila ajiulize blaza, shido iko wapi? Amejisemea bambo shido. Nimeona hapa amevaa kopi kama mshikaji huyu bana.
Amevaa kama Harmonize, sio mbaya.
Lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu watoto wa kike, tuheshimu hisia za mtoto wa kike. Mnavyoachana tuache kelele, tuache vita, tuache ugomvi, ili kesho na kesho kutwa tuzikane.
Au sio?
Sawa. Na ndo haya unaona ngoma nyingi za Max wanacheza nani? Max. Ngoma za Mwamba wanacheza nani? Max.
Sio mbaya, mashemeji.
Manake wameachana, kuna tatizo, shido.
Si mashemeji.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho hivi Tanasha Donna alipewa gari wapi ile? Mlimani City.
Mlimani City siku ya birthday na Mama Dangote.
Afa akaveshwa nini?
Eh?
Akaveshwa na nini?
Akaveshwa nini?
Akaveshwa na nini? Pete. Kwamba atakuolewa, si ndio? Akapewa gari. Sasa muulize Tanasha, gari unayo liko huko?
Hiyo tusizungumzie.
Umeelewa sijui? Kwa ndio kuna shido.
Kwa hiyo shida inaanzia pale.
Sasa kwa nini kila ex wako Nasha naye unagombana naye? Una tatizo wewe mwanaume.
Kwani wewe ex wako wote hujagombana nao?
Mimi sija Nigombana nao kwa nini? Tumeachana kwa amani.
Mimi. Okay.
Haya maisha, kesho na kesho kutwa mimi nimedondoka ndo anipite tu kama upepo. Lazima tuachane kwa amani.
All right.
Mambo vipi? Poa. Hivyo ni una shida nitakusaidia, lakini mahusiano no.
Lakini pia meneja, nataka tumalizie hii hapa. Hivi unadhani kwa nini Rayvanny ipo kimya sana?
Nani?
Rayvanny.
Rayvanny? Wenyewe wanasema kila kitu kina muda.
Okay.
Time. Hivi unajua Rayvanny kwangu mimi hapa. Kwangu mimi yule mimi mwanangu sana.
Yeah.
Sawa? Ya kuna nabahatika sometime nikimbie mwenyewe nijibu nini fresh au sio bana?
Familia.
Lakini hawa wanawake sometime wanakuwa na nguvu kwenye maisha ya mwanaume.
Okay.
Sawa?
Wanawake hao.
Yes.
Ama mwanamke wake.
Paula amezaliwa na star. Sawa?
Kajala.
Kajala. Mimi kwa upande wangu kuniuliza swali, Rayvanny alifanya makosa sana kumwacha yule mwanamke.
Paula.
Yes. Umeelewa? Ushanielewa?
Nakuelewa manager.
Kama alimshinda Rayvanny, mbona Marioo amemweza? Marioo ana kitu gani? Lakini mbona alitulia pale? Hawa kurukaruka kawaida yao. Sometimes watakuwa utulize moyo tu maisha yaendelee. Wewe mbona unapita huko sometimes unaingia uvunguni kwa afu kimya kimya afu mbona ile ongea au sio bana? Lakini mimi ninaona kabisa Marioo toka awe na Paula amekuwa na nguvu sana.
I mean, Rayvanny.
Amekuwa bora mno. Anaimba nyimbo nyingi mno na nyimbo zote zinaondoka. Sawa? Yaani Marioo amekuja kama kuchukua upepo fulani hivyo Harmonize. Unajua Harmonize akishatendwa au akipenda magoma mengi mpaka mnasema ah, huyu mwamba huyu bana ngoma zake sasa hivi anamwimbia mwanamke tu, mwanamke tu.
Anakuwa mtamu.
Mwanamke yule naye ana upepo wake kwenye biashara.
Sure.
Sawa? Kwani kama nitaubeba Kajala yule. Na Kajala yupo mle ndani. Goma aliondoka. Kwa hiyo huku kuna 80% kwa mwanamke, naye kuna 20%, maisha yanaondoka.
Imeenda kijiji.
Lakini kuondoka kwa Paula kwa Rayvanny, Marioo akamchukua. Wewe unafikiri Marioo mjinga? Kumchukua Paula. Hivi unafikiri Wizkid au sio bana? Alipokuwa na mahusiano na mdada mmoja hivyo wa Nigeria, unamuita nani?
Tiwa.
Usinipeleke, usinipigie black za mbwa. Wanamuita nani wa dada yule? Nani? Das. Lakini baadaye akaona mbona kama yule watoto wadogo wananichezea chezea, mnisoma sijui. Akataka nguvu Mziki wake ufike mbali zaidi. Watu wakamwambiaje? Unamwona Tiwa? Unajua Tiwa Savage miaka 5 nyuma, no, miaka 5, 6, 7, 8 nyuma alikuwa na viskendo fulani hivi, kuna picha picha fulani hivi za ajabu ajabu zilivuja vuja. Umeelewa sijui?
Yeah.
Sasa nahisi kama wa Nigeria kidogo kama walimpunguza fulani hivi. Sawa? Lakini magoma anatoa na yanaondoka. Lakini hakubahatika kuwa na mahusiano ambayo yeye anahitaji. Unajua Tiwa Savage ni kwa Wizkid, naweza nikasema Tiwa amemzidi kama miaka 10 hivi Wizkid. Sawa bana? Lakini alijua nikiwa na Tiwa Savage, Tiwa Savage ipo katikati ya Beyonce pamoja na Jay-Z. Umesoma sijui?
Yeah, sure.
Sijui naelewa?
Yeah.
Ipo katikati ya Beyonce na Jay-Z. Kwa hiyo nikiwa na hiki kiumbe, basi mimi hapa kuna watu wengi watanitafuta ulimwenguni. Alivyokuwa naye hajapata Grammy.
Kapata.
Kipindi chote anaimba alipata Grammy. Kwa hiyo hao nao wana nguvu na wana nafasi yao. Kwa hiyo Marioo alivyomchukua yule Totos, akaona huyu sio kumchezea, akaweka kitu. Sasa hivi anaitwa Baba. Mwamba alishindwa nini? Sasa hivi anaitwa Baba, baba huyo huyo sasa hivi ana trend. Japo kwamba leo Mitego aliwaaminisha wasanii wa Bongo Flava kwamba ukioa unapepea, au sio bana? Marioo yuko na mtoto na amezaa naye na ndo kwanza nchi tofauti hizo.
Lakini hajaoa.
Eh?
Hajaoa.
Ndoa inakuja pale. Marioo hawezi kumwacha yule mwanamke.
Si ndo mpaka aoe sasa?
Marioo hawezi kumwacha yule Paula. Na mimi wewe chukua hichi.
Unajua
Marioo akimwacha Paula anakuwa kama Rayvanny.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
bado hawana nguvu.
Kuachana kwa Rayvanny na Paula kumesababisha aweze kupotea kimziki.
Kwangu mimi hapa.
Kwani Rayvanny kapotea kimziki?
Kadrop kwangu mimi. Anafanya kitu gani sasa hivi?
Kudrop na kupotea kuna
Wewe umeniuliza nini hapa? Kwa nini wewe si ndio umeniuliza hapa? Kwa nini Rayvanny kapotea kwenye game? Sio wewe ndio umeniuliza hapa?
Nimekwambia kwa nini Rayvanny kimya sana.
Kimya maana yake sikupotea kwenye game. Mbona unabadilisha? Mbona unaumauma maneno? Ongea maneno ambayo yanajulikana. Uliza hivi, kwa nini Rayvanny kwenye mziki sasa hivi hasikiki? Mashabiki wa kuelewa. Mbona unyaunya?
Mimi sijaunyaunya manager.
Sasa mbona unasema kwamba sasa hivi umesemaje?
Nimekwambiaje sasa hivi Rayvanny kimya vipi?
Na kimya maana yake nini?
Eh?
Ukiona mtu kimya maana yake nini?
Ngoma tuoni.
Ndio kapepea.
Ngoma zisikiki sana.
Ndio maana nimekuambia hivi, ameshuka kimziki na namba, kila kitu kina upepo, atarudi apambane tu.
Ah, kwa hiyo kashuka kimziki.
Lakini kwa sasa hivi mwache kwanza Marioo apepee. Marioo sio namba zinavyoongea hivi. Sasa je?
Okay.
Rayvanny kwangu mimi ni msanii mkubwa na ndo mwenye BT hapa ujue. Sawa.
Na msanii pia anapiga show kubwa zaidi.
Yes. Kwani Diamond sio msanii mzuri? Sio mkubwa?
Kubwa.
Lakini uone sasa hivi kama ameshuka kinumbers. Nyimbo ni nyimbo, ni Komasava, baada ya Komasava kuna nyimbo gani ambayo ina namba?
Hajatoa tena ngoma.
Kabla ya Komasava alikuwa na ngoma gani wewe ukamuelewa? Nijibu hapa.
Shu.
Eh?
Shu.
Shu.
Eh.
Shu Bongo Flava.
Wewe umeuliza kuhusu ngoma?
Ngoma kali, Shu ngoma kali.
Sio kali kwa nini?
Kwani ile Shu ile si ndo Sanda Kala we kama alivyoimba Harmonize kwenye nini ile? Sijui. To to to. Si ndo naye amechukua vipande fulani akatia kwenye Shu au sikiza hiyo ngoma hiyo. Na wewe ndo ulikuja nikakwambia Diamond mwisho wa siku anamkopi nani? Harmonize. Yaani mwisho wa siku ameshindwa kushindana na Nigeria, yuko hapa hapa na mjukuu wake. Wanagombana, leo amepita Sinza, huyu amepita Kariakoo, huyu kapitia huku, kapitia huku. Umesoma sijui? Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba umeshuka, sio kwamba wewe sio msanii mzuri.
Okay.
Wewe sio msanii mbaya. Nimekuambia kuna upepo sometimes lazima ukubali. Kuna nyakati ngumu kwenye kazi, lazima uzipitie ili urudi. Na ukipitia kazi ngumu kwenye kazi, maana yake unakuwa na akili ya kupambana ili uweze kurudi kwenye mstari.
Yeah.
Umeelewa? Harmonize huu mwaka ulivyoanza, huu mwaka jana. Kama kidogo, si unaelewa? Yaani kama kidogo.
Huu mwaka ana maajabu sana lakini.
Nisikilize, kama kidogo. Umeelewa sijui?
Kapepea.
Lakini baadaye akakaa kona, kumbe watakunizoea hawa. Si huyo hapa. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Leo unapata hela, kesho upati hela. Leo unakopa, kesho unakopeshwa. Leo unalala na njaa, kesho unashiba vizuri. Leo unakula ugali maharage, kesho unakula nini, wali na kuku. Ndio maisha. Sasa kila siku kuku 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 kuku. Wewe mko malaika wa Mungu.
Alright, nilikuwa na meneja Ding'ano. Mimi naitwa African Voice, tulikuwa napiga story mbili tatu, lakini of course meneja amefunguka mengi zaidi kuhusiana na penzi la Harmonize, kwamba anakuambia kwamba meneja kwamba hawa watu wapo katika kazi, lakini Ricardo Momo hakupasa kuweza kureact kwamba hawa watu ni wapenzi. By the way, lakini pia amezungumzia kuhusiana na albamu ya Marioo The Godson inafanya poa zaidi, almost kama nchi kadhaa nyingi zaidi imeweza kufanya maajabu. By the way, mimi naitwa African Voice, nikutakia heri wewe ambaye unatufuatilia mwanzo hadi mwisho. Bye bye.